Nakaa nikimfikiria sijui. Jana nilimfikiria kabisa. Hata afadhali Kanice. Habari yako?
Nzuri.
Nakuona bwana.
Aje sasa?
Kwa nakufikiria yani afadhali umetokea kwa bahati nzuri.
Harmonize. Siku hizi umeomoka bana. Siku hizi uko poa.
Si unajua Mungu anafanya mambo yake.
Kiatu mpya, trouser smart, ai, mpaka smartphone.
Siku hizi wewe nilikwambia maisha yako mabaya leo lakini kesho yanakuwa mazuri. Nishapata kazi, kila kitu kiko sawa kabisa.
Umetupa zile nguo. Umeshatupa zile nguo unavaa. Si uendelee hivyo, uko poa bana.
Nilishatupa sema na wewe. Niko poa lakini bado unajua nilichokwambia mwanzo sijasahau, unajua ni mapenzi tu kama kawaida, nakwambia bado nakupenda. Na wewe leo nimeona uko smart sana kabisa.
Hey.
Na mimi nilivyojaribu kabisa leo nafikiri kabisa utakubali.
Asante. Aje sasa?
Si unaona wewe, najua japo nilikuwa sijakwambia ukweli, mimi nilikuwa nafanya kazi ile ile tu ya mjengo, lakini ndo yenyewe iliyokuja ikanipa pesa, nikanunua kiatu, nikanunua trouser, kila kitu kiko sawa juu ya hiyo pesa ya mjengo.
Hapana. Eh.
Kwa hiyo mimi naona tu tuendelee, si unanikatalia kila muda, nakwambia nakupenda kila nikikufikiria. Yaani ujue siku hiyo, yani nilikufikiria hadi mimi mwenyewe nikadata, yani kwa sababu nilikuwa nakufikiria. Afadhali nilikuwa nimeanza tena, umetokea bwana. Umetokea kabisa.
Hapana. Mimi siwezi kupendana na wewe.
Kwa nini?
Ah, sitaki.
Sasa wewe si ulikuwa unasema mimi nafanya mjengo, sing'ae, sivai vizuri, na leo unaona nimejaribu.
Ah, lakini tu vile huko uko sawa, lakini
Sasa kama niko sawa, kwa nini unikatae sasa?
siwezi pendana na wewe.
Kwa nini unikatae? Unaona najaribu kila muda.
Ah, ah.
Unajua kila muda najaribu kukuonyesha mapenzi na wewe naona ni kama unazidi kunikimbia. Kwa nini bwana?
Naweza pata wengine tu, lakini mimi sitaki kupendana na wewe.
Hao wengine mimi sitaki, sema niliyempenda ni wewe. Na ujue kabisa usipokubali mimi sija give up, haki ya Mungu. Lazima nitakufuatilia hadi nikupate.
Ah, ah.
Hadi wewe uwe mchumba wangu. Sasa unacheka bwana. Si angalau basi unitulize roho. Mimi kila siku roho inaniuma.
Acha nicheke tu, lakini si kwa ubaya.
Najua mimi kila siku roho inaniuma.
Eh.
Mimi najaribu kuelezea na ninavyokupenda na naona unashinda ukikataa sijui. Hebu basi niambie nitafanyaje ndio basi angalau unikubalie hata siku moja. Unajua inafika kiwango nafikiria basi.
Ah, unataka kupendana na mimi?
Ndio. Tangu hiyo siku najua ulinichukulia mimi mwongo. Mimi sio mwongo. Na nilipitia njia zote ili niweze kuonyesha mapenzi ninayokupenda, naona na wewe unazidi kunikimbia sijui kwa nini. Unajua basi nataka siku moja basi unidanganye kama unanipenda, basi hiyo siku nipate kutulia, nipate amani.
Hapana. Mm-mm.
Yaani mimi moyo unaniuma kwa nini?
Sitaki. Mimi sitaki kupendana.
Kweli ujue japo ninauma sana na nitavumilia hadi mwisho na nitakupata. Na sita give up, haki ya Mungu.
Utanipata aje?
Nimeapa hata Mungu akisikia. Sita give up hadi nikupate kwa sababu bado nakupenda hata ufanyeje.
Utanipata aje?
Kwa mjomba, kwa sababu unajua mimi ukinihug labda unaweza nichukulia kama mtoto wako, lakini unapomhug demu ambayo mimi mwenyewe nilikutuma na ukasema naenda kukutengenezea maneno, subiri siku moja siku mbili, maneno yatakuwa ameshakuisha. Hadi ulisema kama una yani ni karibu tu niwezeshe. Kwa nini mjomba? Unajua hilo nalifikiriaga bado sijapata jibu. Kwa nini?
Unajua kitu moja wewe unafikiria, wewe hautaki kufuata maamuzi ambayo unapewa.
Nafikiri.
Sasa shida yako badala kufuata maamuzi yenye unaelekezwa, wewe unataka kuanza kujifanya wewe ndio unajua sana.
Hapana mjomba.
Lakini wewe nilikwambia mambo uniape, niyatekeleze, lakini wewe hutaki. Sasa wewe unataka kuitekeleza peke yako, wewe unataka unawaona mambo ikienda vizuri, sasa wewe unaanza shida.
Mimi mambo
Badala ukuwe mvumilivu, mvumilivu hula mbivu kaka.
hapana, najua mvumilivu hula mbivu, lakini mjomba, sasa kama ni demu yangu na unajua na naona mumehagiana, vipi mjomba nisiwashuku?
Sasa wewe washuku nini sasa?
Na niliona sijui
Sasa unaona kama inaweza tongoza ukiwa kipusa kweli?
sasa mimi nitajuaje? Sema nilikuwa nataka nijue tu.
Sasa mimi nataka kuleta upatanisho ya kati yako na yeye, wewe unaanza kusema mimi namtongoza kweli?
Sawa basi, hivi unafikisha wapi basi?
Ah, sasa wewe ufanya hata mimi nianze kukasirika.
Bwana mjomba, usikasirike. Unajua huyo demu nilitoka naye mbali.
Ah, mimi sasa naona hilo swala lako naona kama sitalitekeleza vizuri.
Najua siku zote ulizonikuta sikuwa na furaha juu ya huyo demu nimemkosa.
Ah, yeah.
Kwa hiyo
Ah, hiyo swala yako wewe. Wewe umeanza sasa kuingiza nini kidole kwa nini kwa nyuki sasa. Sasa mimi nakutekelezea mambo ya halafu wewe unajifanya wewe unajua mjuaji.
hapana mjomba, mimi najua sitajifanya mjuaji tena, lakini nilishuku kuwaona mnahagiana, mmeenjoy, afu na mimi nilikuwa nafikiri labda umetengeneza maneno eh?
Sasa nitakusaidia aje? Ah. Kwa enjoy nini? Sasa wewe fanya mambo zingine.
Mimi sifanyi mambo mengine mjomba.
Fanya aje?
Eh,
Nipe namba ya huyo kipusa, alafu mambo yatakuwa sawa.
eh,
Wewe ukiniona tu na yeye, si mimi simtongozi huyo.
ndio, ndio.
Lakini mimi nataka hilo swala nitekeleze vizuri ndio upate msichana mzuri.
Mm. Sawa basi, nashukuru sana, nashukuru sana kabisa.
Sasa unajua ni acha nikwambie, acha nikwambie kitu moja.
Umesema nikupe namba yake. Eh,
Ukiona tu tukinasemezana na yeye hivyo moja mbili tatu, sasa tunamtongoza.
ndio, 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 ndio,
Nataka ingia boxi, ndio wewe ukishampata wewe mnakuwa tu swala ni kutekeleza tu ndoa.
ndio. Ah, ndio sawa kabisa.
Hii mambo ya swala lingine hapa hivi sijui nini watoto sijui babu mjomba wafanya nini. Hapana, wewe usiogope. Wewe usiogope.
Hapo yaani furaha imerudi kabisa, furaha imerudi.
Mimi nakwambia mimi ni mjomba wako.
Eh,
Hii kitabu yenye niko nacho si ujinga iko hapa.
eh. Najua wewe ni mheshimiwa kabisa hapa kijiweni kote, kila anayekuja anaomba ushauri kwako, anakuulizia, unamshauri. Ko nikupe namba. Simu hujamaliza kutengeneza, nipe namba.
Niko na ingine hapa.
Namalizia boss.
Kuna ingine hapa hivi unajua nilikuwa na mbili.
Oh,
Sasa hii nimetumia ya mke sasa hebu nipe namba hiyo.
okay. 07
Ah, hii nitekeza hiyo. Mambo yatakuwa sawa.
0 0746 87
Iko sawa, hiyo iko sawa. Hiyo namba yako hiyo.
0021.
Sasa unipe wakati, sio?
Eh, ndio,
Hata ukiniona tena na yeye pahali pengine usikuwe na wasiwasi.
ndio, ndio.
Mambo natekeleza. Na usikue, unajua usijifanye mjanja.
Najua mjomba.
Ukijifanya mjanja, ile sasa ratiba yenye nilikuwa nafuata itakuwa mbaya na itafitika sasa mimi sitaweza kupata huyo msichana.
Mm, ndio. Naomba usinisitishe. Najaribu nitafutie ile kazi nyingine pale ulipokuwa umenitafutia kazi imekwisha, kwa hiyo jaribu nitafutie kazi nyingine.
Sasa kuna rafiki yangu pahali acha tuongee naye mbili tatu, mambo yakuwe sawa.
Ndio. Mm, mm. Alafu fundi, umemaliza kurekebisha?
Yes, boss. Kasimu kako sawa?
Oh.
Nilikuwa nangoja umalizane. Ndio hiyo.
Ah, naona umekarekebisha vizuri. Kwa hiyo namba ndio hiyo nikutumie.
Iko sawa. Unaweza tuma kwa hiyo pochi la biashara.
Oh, chila biashara 74682. Hebu ona kama imefika kwa simu yako.
Bado sijaona, wacha ni check.
Mm.
Iko fiti, iko fiti.
Ah, nashukuru sana.
Nashukuru, karibu sana.
Poa poa.
Haya.
Alafu mjomba, mimi ngoja niende basi, tutaonana siku nyingine.
Haina shaka.
Poa poa.
Wewe naomba uende, alafu si mmenipa namba.
Mm. Nishakupa namba.
Hilo swala mniachie.
Bana nishughulikie. Na usisahau hiyo swali la kazi kwa sababu siku hizi kazi hazipatikani.
Nalitekeleza kabisa.
Hiyo kazi nitafutie basi.
Hiyo kazi nakutafutia.
Sawa, fundi.
Yes.
Mambo itakuwa sawa.
Tutaonana.
Ah,
Asante.
Poa poa.
sawa sawa.
Haya, karibu.
Ah, fiti.
Poa.
Mambo mjomba?
Salama. Wambaje?
Uko poa?
Nimekuona.
Asante.
Waenda wapi huku hivi?
Natembea
Watembea wapi sasa?
huko mbele tu.
Si mimi naenda hapa hivi kuangalia simu yangu hapa kwa fundi. Si nilikueleza ambavyo simu yangu ilianguka alafu ikapata accident kidogo hapo kwa screen.
Oh.
Sasa ndio nilikuwa sinaomba unisindikisha hapa kwa fundi.
Kwa hivyo ndo naendea?
Alafu nisikue natembea barabara peke yangu ama sio?
Tutakaa sana hapa.
Ah, tukai sana. Si nilikuwa kuchukua simu, alafu sasa mambo itakuwa sawa sasa. Si ndio?
Ni sawa.
Sisi tuende sasa.
Tuendanishe.
Alafu waendelea vipi?
Niko poa?
Hata mimi niko poa.
Shukuru Mungu.
Naendelea tu vizuri. Hapa ndo nilikuwa nakuambia. Na hapa ndo nimeleta kasimu. Fundi.
Yes, mzee.
Tukae chini hapa tu ndio.
Habari.
Haujambo?
Jambo sana. Yes.
Shika. Shikamoo.
Habari.
Salama kabisa. Mimi nauliza kale kasimu kanaendeleaje?
Oh, ile simu yako. Hebu nimalizie kidogo, iko sawa?
Kamebaki tu kiasi.
Ni hiyo kioo nilikuwa naweka. Acha nipanguze tu hapo.
Sawa sawa. Sawa sawa, itengeneze.
Haraka haraka tu.
Ni sawa sawa.
Sawa, asante.
Aya. Hapo huyu ni fundi mzuri huyu. Anatengeneza masimu smart smart.
Tengeneza simu.
Ana pia wengine zingine anauza.
Kwa hivyo nikitaka kasimu naweza niuzia.
Ukitaka simu anaweza kuuzia. Vitu anatengeneza hapa hivi vitu mzuri mzuri. Nilikuwa nakuuliza, unajua Harmonize?
Harmonize namjua.
Harmonize
Namjua, nilikuwa nakutana na yeye kwa barabara akiendesha wheelbarrow, akirokota makatakataka. Hivyo tu.
na Harmonize kuna story swala alikuwa ananiambia hapo, sijui ati mshakuwa marafiki, sijui mmependana. Sasa nikashindwa kwani na unajua Harmonize ni kijana yangu.
Kijana
Mimi ni mjomba wake.
Oh, ni mjomba wake.
Sasa nikashindwa, sasa Harmonize na wewe ni aje? Harmonize kijana wangu na mimi tapenda mtu mmoja. Sijui utachagua Harmonize ama utachagua mjomba.
Lakini mimi sipendani na Harmonize.
Sasa hiyo likakuwa ngumu kwangu, nikasema lazima nitakuita alafu tulizingatie tu.
Sipendani na yeye. Nilikuwa namuona kwa barabara hivyo akirokota hizo matakataka, akiendesha wheelbarrow akienda kwa mjengo. Ni hivyo tu.
Harmonize sio kijana mzuri. Huo unaokota mapipa kila takataka anachukua, mara kona wheelbarrow, mjengo, hana msimamo. Hana msimamo. Unampata si huku hivi huku huku, hata hajulikani. Leo ako hapa, leo sijui ako wapi, ako kwa sufuria sijui anaokota manini. Huyo hata sioni kama wewe unaweza endelea na yeye.
Hapana, mimi sina mpango na yeye.
Acha tuendelee na wewe kama mjomba wako. Mimi nitakusaidia kwa swala lolote lile.
Ni sawa.
Mambo tutayatekeleza, mambo ikuwa mazuri hapa kule, kijiji chote.
Ni vizuri.
Mambo mazuri mazuri. Fundi simu sijui kama shakuwa nzuri ama
Naona iko tayari.
Sawa.
Sasa uende nayo.
Tuazime alafu sasa tuende nazo kama eh
Ameshamaliza, ametengeneza.
Iko sawa, hata ukiangalia simu iko shwari.
shatengeneza.
Hata utafurahia kazi na uniitie wengineo
Acha nikutumie madora hizo.
kabisa.
Hela sawa, tuziangalia kwa tele.
Na simu yako iko iPhone?
Ilikuwa iPhone ya sasa.
Ndio hiyo.
Kwani ishakuwa nzuri kabisa.
Kabisa.
Wewe ni fundi wa mafundi.
Kabisa.
Sawa sawa.
Haya.
Si naomba tuende. Achana huyu jamaa.
Sijaona message, sijaona message.
Message hujapata?
Sijapata bado. Hebu nicheke.
Nakuja jina pia.
Nimeona.
Pia sawa, acha sisi tuende.
Asante, asante. Haya, karibu.
Mimi nakwambia achana na huyo mtu kabisa.